Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Bondia Twaha Kiduku baada ya kufanikiwa kumpiga Tshibangu Kayembe katika pambano lisilo la ubingwa ya raundi 8 kwa pointi, alipata nafasi ya kuongea na waandishi wa habari mara baada ya pambano lake, na alikuwa na haya ya kusema katika ukumbi wa Ubungo Plaza baada ya pambano hilo kumalizika.
Watu wengi watamani nipige KO, lakini KO haiji automatic. Sio bwana, inakuja yani yenyewe, yani automatic, huwezi kuiforce. Ukiforce unaweza kupiga. Kwa hiyo mimi nilicheza ngumi, kama KO ingekuja pale inapotakiwa. Kwa hiyo bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu nimeshinda na wadau wangu wote kama timu Kiduku wamefurahi. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wameona utofauti jinsi nilivyocheza naye. Yeah.
Baada ya kuonekana kuna watu wamelaumu kwamba umemzidi uzito, lakini walitegemea hiyo KO mapema, lakini amekusumbua mpaka mwishoni. Tatizo lilikuwa wapi sana katika tekniki zako?
Licha ya kuzidi uzito, kwa sababu kama promoter alijichanganya katika mikataba, kwa sababu mimi makwangu kwa sizi na Tshibangu Kayembe nilikuwa na jamaa anacheza Mkongo akinaitwa Alex Kabangu, ni kilo 76. Sasa walipobadilisha mkataba sasa bwana, kwa sababu mimi kunitaarifu kwa inabidi nicheze kilo ngapi? 72. Kwa hiyo mimi nikajua nimesaini ile ile kilo yangu ya 76, kwa sababu kama ukiangalia mimi si nimecheza kilo 69. Kwa hiyo unaweza kushindwa kucheza kilo 72, ni ngumu, ushaona. Kwa hiyo wakajisahau na mimi nimekuja na kilo zangu ambazo nilizosaini kwenye mkataba. Kwa mwisho wa siku waliona kwao ni kosa la kwao, ushaona bwana, kwa kukaa naye wakaongea naye ni hivyo.
Sasa ushamalizana na mpinzani wa Mwakinyo, sasa uko tayari kumtafuta Mwakinyo au unamwambiaje Mwakinyo?
Yani kikubwa sawa, kama Mwakinyo atakubali mimi niko tayari sawa. Na Mwakinyo kama Mwakinyo sio kama labda ndio bwana kila siku Mwakinyo huwezi kumforce mtu, unajua hizi ni ngumi. Sio kila siku bwana fulani fulani fulani, mimi kwa sababu kama mimi kama nilishaachana naye, ila yeye kama anahitaji hata leo mimi niko tayari kucheza, kwa sababu hata Majaliwa Dullah Mbabe naye kahitaji ile mechi tena. Ushaona bwana, na mimi napigana kwa ajili ya maisha yangu. Ushaona? Kwa hiyo nilichomwambia bro, mimi tafuteni pesa yangu ambayo nahitaji tufanye kazi, na wamefikia kiasi ambacho nilichokihitaji, na game ipo tarehe 26 mwezi wa 6. Kwa hiyo game ipo sure sure. Yeah.
Kauli ipi kwa mashabiki wako sasa? Maanake unawabeba wengi mabegani na wakumaini kishenzi, unawaambiaje?
Mimi napenda kuambia wadau wangu wa Tanzania kwa ujumla, mimi nawashukuru sana kwa support yao na Insta kule dua zao nafuatilia sana, sehemu nyingi nafuatilia. Kwa kweli nashukuru sana kwa mapenzi yenu. Mimi nitaendeleza show show. Yeah.
Asante sana.
Yoyote.